Nūtongela lūlū ūnene ūyo nalīnasong'wa ūkūnū kūnī nabīkite gīkī hū ntale wabo, aho nakasong'wa na mahalia būniwīla jaga lūlū.
Kwa ujumla ni kwamba yule mama inaonekana alitudanganya. Jina la mwanzo siku ya tarehe 19 alisema anaitwa Kabula Masunga, lakini katika ufuatiliaji tumegundua kwamba yule mama anaitwa Margaret Simon, na vile vile alisema anatoka Morogoro. Baadaye katika vyombo vya habari imeonekana mume wake ameweza kupiga simu kwamba anatoka Sengerema, anaitwa Jeremia Eustace, na aliaga kule toka tarehe 14 akielekea Musoma kwa ajili ya kujengea kaburi, lakini hatimaye alikuja kuonekana huku. Kwa hiyo imetupa mashaka sisi kama jeshi la polisi, tukio hili limetupa mashaka mpaka sasa hivi tunaendelea kumshikilia huyu mama, kwa maana ya kwamba tunaye pale kituoni tukiendelea na mahojiano zaidi.
Lakini je, ukifanya sanaa ya namna ile alafu watu waje wakaja wakamshambulia yule mtu aidha kwa mapanga au kwa silaha zozote zile, tutakuwa tumesababisha mauaji yasiyokuwa na maana. Kumbe mtu hakuwa mchawi. Kwa hiyo tuwe wa kweli, na Mungu mwenyewe hawezi kutaniwa. Yaani Mungu ni roho na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Tuchukue hatua za kuhakikisha kwamba jambo kama hili halirudiwi. Ni kuwaonya hawa watu wawili, mwigizaji aliyekuwa anafanya kama sanaa na aliyemchukua. Ni bora wakifanya hivyo, kwa sababu hii baadaye italeta mauaji kwa watu.
Kuna kitu cha kujifunza kutoka kwenye jeshi la uongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa. Kuna kitu cha kujifunza kwa namna ambavyo wamefuatilia tukio hili la ushirikina kwenye kata ya Ilula. Ni namna pia ambayo hata mikoa mingine ma RPC wengine wanaweza kuchukua hiyo kama demo wakajifunza RPC wa mkoa wa Iringa amefanyeje mpaka akabaini mtego huu ambao wameshabaini kwamba huyu mtu hakuwa mchawi, huyu mtu alitengenezwa. Kwa nadhani kuna namna ya jeshi la polisi kushirikiana, mkoa wa Iringa wafungue milango, waonyeshe wenzao wametumia mbinu gani za kubaini tukio hili la kupika, kwa sababu inawezekana matukio ya kupika yako mengi Tanzania nzima, na mwisho wa siku hawa watu wanasababisha mahala fulani pasitawalike, wanasababisha watu fulani wasifanye kazi, wanasababisha watu fulani wapate taharuki kama ilivyotaka kutokea Ilula, wanasababisha maeneo mengine maendeleo yasikue kwa sababu ya hofu ya kuwepo kwa ushirikina. Kwa hiyo nataka niseme kwa serikali wasione uvivu, wamtumie kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa awape njia aliyotumia kubaini ukweli wa tukio hili la ushirikina kwenye kata ya Ilula.